Mungu wetu,
Usitufanye wenye kuwa na misukosuko
usitufanye tuwe na misukosuko. Safiri.
na hao watu madhalimu.
Ehe.
86. Na utuokoe na rehema, inasema na utuokoe, na utuokoe kwa rehema yako na hao watu makafiri.
Ehe. Naam. Naam.
Na tukapeleka wahai kwa Musa
Sikiza, Mungu akalete wahi kwa Musa na ndugu yake, ambaye Musa na ndugu yake Haruni ni Waislamu, wote wawili ni Waislamu.
na ndugu yake,
Sikiza, Muislamu Musa anaambiwa afanye nini? Ehe.
mtengeneze majumba ya watu wenu
Anaambiwa Musa atengeneze manyumba katika watu wake, katika miji atengeneze manyumba.
katika mji, na zifanyeni nyumba zenu ndiyo misikiti.
Mpe maiki. Huyo ni Musa, ni Muislamu na anaamrishwa ajenge msikiti.
Fadhali
Ibrahimu 16:120 Qur'ani.
hapo 16:120 hapo kwanza amepumua.
Ibrahimu, sikiza kwanza, alikuwa ni imamu, ni kiongozi msikitini Ibrahimu. Sikiza habari ya Ibrahimu
16:120
16:120.
Inasema baada audhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Naam. Ehe.
Hakika Ibrahimu
Hakika Ibrahimu,
alikuwa imamu,
wasikiza vizuri, Ibrahimu alikuwa ni imamu msikitini, sio pasta.
sio maamuma. Hebu ngoja, anakimbilia Biblia sasa.
Alikuwa ni imamu msikitini Ibrahimu.
Alikuwa ni imamu mzuri.
Tena alikuwa ni imamu mzuri Ibrahimu, akiongoza watu. Tunamwambia manabii wote ni Waislamu, hatubahatishi. Ibrahimu alikuwa ni imamu na alikuwa ni Muislamu. Ibrahimu hakuwa Mkristo. 3:67 Qur'an.
Yani 3:67.
Punguze tu kidogo kaka yetu.
Amenyamaza. 3:67 Qur'ani inasema baada audhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Naam. 5.
Aya yake ya 67 inasema hivi: Ibrahimu
Ehe. Sikiza, Ibrahimu ambaye alikuwa ni imamu msikitini Muislamu.
hakuwa Myahudi wala Mkristo,
Sikiza wewe vizuri, Ibrahimu hakuwa Myahudi wala hakuwa Mkristo, kwa sababu yeye alikuwa ni imamu msikitini, alikuwa ni Muislamu, lakini
lakini alikuwa muongofu,
alikuwa ni mwongofu, tena alikuwa anatii amri ya Mwenyezi Mungu.
mtii.
Na hiyo dini ya Uislamu ndiyo dini aliyokuja nayo Yesu. Hapo hapo 3:68 maelezo yake.
3:68 maelezo yake.
Aliniuliza swali, mbona anasema manabii wote Waislamu ni Waislamu, Yesu Muislamu msikitini? Na ndio unaona mkichora Yesu hamwezi kumchora akiwa na suti, anachorwa akiwa na kanzu. Ukichora Mariamu unamchora akiwa na buibui, kwa sababu walikuwa ni Waislamu, na hiyo ni fact remain inajulikana.
Aya.
Msikiti waliokuwa wakienda huko mpaka leo, sio story hiyo, ndio ukweli, the fact remain, ni Waislamu na inajulikana dunia yote, mpaka mapopo wanajua Yesu mama yake walikuwa ni Waislamu. Hii haina doubt. Musa alikuwa Muislamu, Ibrahimu alikuwa Muislamu, Ismaili mtoto wa kwanza wa Nabii Ibrahimu ni Muislamu, na Isaka mtoto wa pili wa Nabii Ibrahimu ni Waislamu. Hii inajulikana wala haina kuficha. Malizia baba maelezo yake,
Tusome aya kwanza ama maelezo peke yake?
maelezo
Aya, maelezo 3:68.
yaelewe kabisa.
Inasema hivi: kwani dini aliyokuja nayo Nabii Ibrahimu
Ehe. Sikiza, dini aliyokuja nayo Nabii Ibrahimu, ambayo alikuja na dini ya Uislamu Ibrahimu,
inaafikiana kabisa
inawafikiana kabisa.
na aliyokuja nayo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Dini ya Nabii Ibrahimu ndio dini ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Teremka.
na hiyo ya Musa
Na hiyo ya Musa, kwa sababu ni Waislamu wote ni dini moja. Malizia.
na Nabii Isa.
Na ya Yesu, kwa sababu Yesu ni Muislamu, Qur'ani inasema ni dini moja, walikuja nayo dini ya Uislamu, kwa sababu Mungu ni moja, hawezi tuma manabii wakuje na dini tofauti tofauti. Manabii wote walipewa dini moja ya Uislamu. Na wewe kaka ulikuwa ni Muislamu ukatolewa na wazazi wako katika Uislamu. Mtoto yoyote anakuwa ni Muislamu. Ndio unaona dada yetu ndio amesilimu kwa sababu yeye ndio alikuwa ametolewa, lakini mtoto wake amepewa jina peke yake kwa sababu mtoto ni Muislamu.
Malizia baba.
Inasema na Nabii Musa na Nabii Isa ilikuwa hivi hivi
Na ya Nabii Musa na ya Nabii Yesu ilikuwa vizuri, ni dini ya Uislamu kabla haijafanyaje?
kabla haijaharibiwa na Mayahudi na Manaswara.
Basi hao ndio walikuja wakaharibu dini ya Uislamu. Mtu akaanzisha yake akasema mimi ni Mkristo, mwingine akasema mimi ni Myahudi, lakini dini ya manabii wote ni Uislamu. Maiki, hiyo ni Qur'ani. Ukitaka kwa Biblia na kutolea hao manabii wote Waislamu. Mpe maiki.
Ametulia.
Okay. Hapo hapo tu nimepiga, tunaanzia hapo. Ndugu yangu, Bwana Yesu Kristo alipokuwa akienda mbinguni, alipea wale watume wake Roho Mtakatifu ambao atakuwa akimuongoza kila mahali, si ndio?
Na
Je, wewe kama Muislamu, hiyo Roho Mtakatifu kuna mahali popote ambapo anakuongoza?
asante sana. Roho Mtakatifu kwanza ni nani? Roho Mtakatifu ni nani haswa, ndio tumjue vizuri. Roho Mtakatifu lazima tumjue vizuri ni nani. Hebu tueleze kwanza ni nani. Aya inakuja kwa Qur'an.
Okay.
Roho Takatifu yani Jibril. Aya ngapi? 108. Safiri 7. 21 108 Qur'ani.
21:108 Qur'ani.
Qur'ani ya aya inakuja hivi.
Aya 21 aya yake ya 108.
108, kama sio 108 ndio hivyo.
Aya, wacha tuitafute 21.
21 108.
Aya 108 inasema
Roho Takatifu tuko nayo. Sikiza habari kakangu.
inasema hivi: sema, sikuletewa wahai, sikufunuliwa ila ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja.
Sema. Hapo hapo inatoka tu, lakini 21 105 106 100 na 110.
Acha nitaiangalia, wacha niangalie.
Hapo hapo niangalilie. Mpe mic.
Ndugu yangu, nikijaribu kukusaidia kidogo
Wewe nataka uniambie hii Roho Mtakatifu ni nini?
Roho Mtakatifu ni msaidizi, sawa?
Ndio nijue. Msaidizi wa aina gani haswa?
Okay, ngoja, ngoja.
Anakaaje? Ana masikio, ana miguu?
Ngoja nikusomee maandiko, sawa?
Naam. Ndio unaikagua pia? Wewe ndio nakuuliza.
Huyu naona anapumua kidogo.
Aya iko hapo hapo 21. Imenitoka kidogo lakini nakuja sai. Anapumua, mpe huyu mwingine.
Haya.
Maana nataka nimuonyeshe Roho Mtakatifu naye na anaongoza watu waende msikitini sio kanisani. Na kuonyesha kabisa. Kaka wanakuita nani?
Eli.
Eric.
Eli, Eli, Eli.
Eli, asante sana.
Yeah.
Je, wewe na wewe una swali yoyote ungependa kuuliza Waislamu au ungependa kujiunga na Uislamu? Maana ndio dini ya watu wote.
Hapana, siwezi ungana na Waislamu.
Sasa swali yangu ndogo, kwa nini wewe ni Mkristo?
Unajua hata kwanza hii Waislamu sio dini ya ukweli kulingana na mimi, sio kwa Biblia, lakini kulingana na mimi, unajua vile nyinyi mme believe, vile ume believe, sijui believe ni nini kwa Kiswahili, imani, ni kitu kama hiyo.
Asante sana. Asante. Haina shida, ni imani. Naam.
Vile nyinyi mmebelieve kwa Korani, ndio hata sisi tumebelieve kwa Biblia.
Naam.
So ni ngumu sana kuungana na hii maneno ya Korani kuliko Biblia, kwa sababu hata sasa hii unasema dini ya ukweli ni Islamu kulingana
Naam. Asante sana. Ni Uislamu kulingana na mimi. Sasa wewe umesema nyinyi mnaiamini Biblia.
kwa Biblia.
Asante. Ni kweli unaiamini Biblia au ni kwa mdomo?
Yeah. Mimi nimeamini, yeah.
Unaiamini 100%.
100%.
So Biblia ikisema kitu inafaa tufuate.
Ndio hiyo.
Kweli eh?
Mhm.
Ampe huyo tuone kama utafuata. 22:9, 22 8, kitabu cha Ufunuo
Ufunuo. Aya 22 tuanzie 9.
9, anzia 9.
22:9 Ufunuo.
Naam, tuone kama anaamini Biblia.
Biblia ni moja tu.
Kaketi naye amesema ameamini Biblia. Na mimi sijawahi patana na mtu yoyote ambaye anasema ni Mkristo anayeamini Biblia.
Leo ndio mara ya kwanza na itakuwa ni ushuhuda kwangu, nimepatana na mtu anayesema anaiamini Biblia na namkagua kama kweli anaiamini. 22:9 kitabu cha Ufunuo. Tuone kama anaiamini.
22:9 Ufunuo.
Sikiza habari kakangu, sikiza vizuri tuone kama unaiamini hii Biblia.
Haya, 22 andiko lake la 9.
La kenda.
Inasema 22:9 Biblia.
Naam.
Inasema hivi.
Ehe.
Naye akaniambia,
Naye akaniambia,
angalia usifanye hivi.
Angalia usifanye hivi.
Mimi ni mjoli wako.
Mimi ni mjoli wako.
Na wa ndugu zako manabii.
Na wa ndugu zako manabii.
Na wa wale washikao maneno ya kitabu hiki cha Biblia.
Ehe. Ehe. Na kila mtu anayeshika maneno ya kitabu cha Biblia kama kaka yangu amesema anayashika,
msujudieni Mungu.
Mpe maiki. Biblia inasema kama unashika maneno ya Biblia umsujudie nani?
Mungu.
Upeleke uso wako wapi?
Hiyo ya chini. Hebu soma tena hiyo ya chini.
Rudia.
Maneno ya chini.
Rudia.
Anasema hii ya kuweka chini hii.
Rudia 22:9. Ndio nikasema dunia nzima hakuna mtu atadai anashika Biblia maneno inayozungumzwa labda Muislamu peke yake, kwa sababu Biblia ikisema kitu nyinyi huikataa.
Kaka amejipata.
22:9.
22:9. Anasema hii ya kuweka chini tena. Hii sina. Inasema hivi.
Ehe.
Naye akaniambia, angalia usifanye hivyo.
Naye akaniambia, Angalia usifanye hivi.
Mimi ni mjoli wako.
Mimi ni mjoli wako.
Na wa ndugu zako manabii.
Na wa ndugu zako manabii.
Na wa wale washikao maneno ya kitabu hiki.
Na wa wale Na kila mtu anayeshika maneno ya kitabu hiki cha Biblia,
Yaani washikao maneno kitabu cha Biblia, wamsujudie Mungu.
Mpe mic.
Nasema hii ya kuweka chini.
Nini maana ya kusujudu?
Hiyo kusujudu iko wapi? Unajua huyu ndiye amesema, lakini Biblia haijasema kitu kama hicho.
Muonyeshe hiyo neno kusujudu, muonyeshe asome mwenyewe.
Hebu nionyeshe.
Yaani nini hapa?
Unajua tatizo, ukisoma ufunge hawasomangi kule, ni kuimbishwa sana. Unaambiwa siku ya mwisho tutamea mabawa, lakini hauambiwi usome. Wewe binadamu huwezi mea mabawa. Wewe utamea mabawa kwani wewe ndege wa angani? Wewe umeumbwa hauna mabawa. Haulizi hiyo. Hebu muonyeshe hiyo neno kusujudu hapo aione na macho yake.
Anasema hapa ni maneno yangu. Sasa kwa sababu ni uzee umeingia, wacha asome kwa sababu asome maneno.
Muonyeshe. Aone na macho yake imeandikwa
Anasema hiyo ya kusujudia hamna.
neno kusujudu.
Hebu soma.
Tazama
Hebu 9.
9.
9 si ndio hii?
Unajua inakuwa tuna kazi, manake lazima tena tuwafunze hiyo kitabu, manake mnasema mnakiamini na mkisomi.
9 ndio hii. Haya, nifuatilie sasa. Usiseme nimeongeza. Inasema hivi, naye akaniambia, angalia usifanye hivi.
Ehe. Ehe.
Mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii na wa wale washikao maneno ya kitabu hiki.
Ehe. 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 Ehe.
Hapa malizia.
Okay.
Msujudie, okay. Inasema msujudie nani?
Okay, hapa haijaandikwa.
Inasema msujudie nani?
Mungu.
Asante. Nini maana ya kusujudu kakangu? Mpe mic.
Ni kupiga magoti chini.
Ulitoa wapi kusujudu ni kupiga magoti chini?
Na we hata wewe si sahihi umefanya hivyo.
Nilitoa wapi yangu 34:8 Kutoka? Yangu iko.
Yaani
Yangu sibahatishi. Hii ya kupeleka kichwa chini nilitoa wapi? Ndio maana ya kusujudu.
Aya.
34:8 Kutoka.
34:8 Kutoka.
Ungekuwa safika huko.
Hii kanibadilishia Biblia maana hii nayo.
Ndio hivyo.
34:8 Kutoka.
Na usisahau swali yako kaka, eh? Ulisema unaiamini Biblia, ndio tunakagua kama unaiamini. Nimetoa wapi ya kupeleka kichwa chini ndio maana ya kusujudu? Sikiza Biblia inasemaje?
8 inasema hivi.
Ehe.
Inasema Musa akafanya haraka,
Sikiza, Musa angalia, Musa akafanya haraka,
akainamisha kichwa chake.
Angalia kaka, hii ndio kichwa hii.
Kaka, Ungeangalia.
Hii kichwa, akainamisha kichwa chake,
Akainamisha kichwa chake hata nchi,
Ehe. Hii ndio nchi, hata nchi
akasujudu.
Akasujudu. Mike.
Unaye unajua anajipakaga mafuta hataki achafuke.
Mpe maiki.
Haya.
Kumbe kusujudu Ni unapeleka kichwa chako mpaka wapi?
Chini.
Wewe unafanyanga hivyo?
Napigaga magoti, sio kufanya hivyo.
Hii ya magoti ulitoa wapi? Wakati Biblia inasema usujudu upeleke uso wako mpaka chini. Wewe yako umekataa ya Biblia. Ndio nikakwambia haufuati Biblia, kuna kitabu kingine unachokifuata. Manake pindi utakapomsujudia Mungu hivi usakuwa Muislamu automatically. Manake hii ndio humble.
Swali. Swali. Kabla hujaenda mbali.
Naam.
Hii maneno ya Muislamu, ukisema nikishujudu sijui kwenda hapo chini vile umesema, Umeshakuwa Muislamu.
Naam. Usakuwa Muislamu.
Aje sasa na Umejuaje?
Hivi. Qur'ani 303.
Kwa Biblia sio kwa Qur'ani.
Kwa Biblia nitakupa, usiwe na wasiwasi. Wewe umeuliza unaposujudu nitajuaje usakuwa Muislamu automatic? Sikiza Qur'an kwanza inatuambiaje? Qur'ani 313.
313.
Sikiza habari.
Haya, naye na masharti huyu. 313 inasema hivi.
Na kama kuna mtu ana swali asijifungie, njoo uulize swali yoyote.
Mapema.
Mapema, maanake muda nayo inakimbia. Swali yoyote. Nani ako na swali? Swali yoyote.
Dada zetu wa jana vipi leo?
Dada zetu wa jana kwa kuja kakangu, kiti yako hata nimekuwekea hapa hii ya red kabisa upumzikie hapa. Njoo kabisa kakangu.
Ingia maneno ya Mungu.
Tunafundishana kesho tu nini? Dada zetu walielewa vizuri sana. Maanake tuliwafunza mpaka usafi, kwenda kwa choo na maji, kila kitu, kuvaa vizuri. Nadhani walienda wakasilimu. Maanake leo sijawaona. Pumzika hapo dakika moja tu. Dakika moja tu.
Haya, 303.
303.
Inasema hivi, baada ya audhu billahi minash shaitani rajim.
Wewe kakangu sikiza kwanza, you cannot serve two masters at the same time.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Hao waliopewa kitabu,
Hao waliopewa kitabu
si wote sawa katika hao.
sio wote sawa katika watu waliopewa kitabu.
Katika hao waliopewa kitabu,
Katika hao watu waliopewa kitabu
wapo watu waliotengenea,
kuna watu waliotengenea,
wanasoma aya za Mwenyezi Mungu wakati wa usiku,
wanasoma maneno ya Mwenyezi Mungu nyakati za usiku, na pia
na pia wanasujudu.
Wanasujudu. Ile tumepata kwa Biblia, wanasujudu, msujudie Mungu, pia wanasujudu. Malizia.
Yaani wamesilimu.
Yani basi ukiona mtu anasujudu asasilimu. So Biblia inasema anayeshika maneno ya Biblia amsujudie Mungu, maana yake asilimu. Chote ni clear. So Biblia inasema Wakristo wasilimu. Ndio nikakwambia wewe huifuati, lau ungeifuata ungesilimu. Na Yesu mwenyewe alipokuwa anaabudu Mungu, Jesus going a little further, he fell on his face to the ground. Ukisoma hiyo ni Mathayo 26:39, akaomba, akasujudu, akajisalimisha kwa Mungu. Hii kitendo ndio kitendo ambao watu wanaiogopa, kwa sababu ndio kitendo ina connect na Mungu, ni humbleness. Yaani ile unajihambuka chini sana. Kwa sababu nini? Uso ni kiungo muhimu sana, lakini hiyo uso wako unapeleka chini kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Mungu naye anakufungulia mambo yako. Lakini watu wengine wanaona uso ni mzuri, hawezi peleka chini, lakini anasahau tukimpeleka kumzika, hiyo uso itakuliwa na mchanga, itakuliwa na mchwa huko kaburini. So lazima umsujudie Mungu. Hiyo ni humbleness, unakuwa Muislamu. Pe mic. Ndio niende kwa mwingine ana swali. Umenipata vizuri?
Nimekupata.
Una swali?
Ile kitu naweza sema kabla hujaenda kwa mwenzangu, hata kama anaweza sujudu, siwezi kuwa Muislamu.
Naam. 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 Asante.
Naweza fanya hata kwa kanisa ama lazima ikuwe kwa msikiti?
Naam, asante sana. Unasema kama unaweza kufanya kwa kanisa. Kwanza kwa kanisa huwezi fanya kwa sababu kuna viti. Tendo la kusujudu kuna kitu inaitwa rukuu. Kwa Kigiriki wanaita karaka. Unaona? Kuna kurukuu namna hivyo. Kisha unasujudu, unapeleka uso wako chini. Hauwezi kupeleka mahali kuna viti. Ndio unaona kwa msikiti viti vimeondolewa, inawekwa mkeka. Sasa kanisani ukienda kufanya hivyo utagongwa na mbao za viti. Napata na misumari iko pale.
Na sasa
Tulia kwanza. So kanisani huwezi hayo. Na mchungaji akikuona hiyo ataanza, wewe umepatwa na pepo mbaya wa kusujudu. Kumbe hataki ufuate ibada iliyo haki. Na ndio unaona katika msikiti wanawake wanakuwa kando na wanaume kando, kwa sababu kuna vitendo ya kusujudu, mambo mengi yanayoendelea. Sasa wewe hebu niambie, Dada Jane amekuja amevaa miniskirt mpaka hapa, alafu ameenda kwa rukuu namna hivi, nguo inapanda mpaka hivi. Kuna ibada itakuwa pale?
Hapana.
Si unaona hakuna ibada iko hapo.
Na sasa
So lazima utenge vizuri katika masuala ya ibada. Ni masuala muhimu, ni wewe una communicate na your creator. So inataka uwe humble, hakuna kitu ya kukudisturb. Unanipata? Ukimaliza nenda nyumbani mkafanya shughuli zote.
Sasa swali ya mwisho.
Swali ya mwisho lete.
Sasa nilikuwa nasema hivi, nikitoa hizi viti hizi ndani ya kanisa,
Naam. Utoe hizo viti ndani ya kanisa.
Sasa utasema hapo bado ni msikiti ama ni kanisa bado?
Ukitoa hizo viti ndani ya kanisa na uwe unasujudu sasa, unapeleka uso chini, itabidi kitu moja. Unaposujudu sasa unaelekesha uso wako wapi? Kwa sababu sisi Waislamu tuna kibla. Unanipata vizuri eh?
Sasa hiyo ni nini?
Hiyo kibla ni hii 12:5 kitabu cha Kumbukumbu la Taurati.
12:5.
Ndio nakwambia ukifuata hii kitabu ushakuwa Muislamu.
12:5 Kumbukumbu.
Kumbukumbu tuna kitu kinaitwa kibla, lazima unapoabudu unaelekeza uso wako huko.
Ayo.
Sikiza hata kitabu ya Biblia inakwambia.
Kumbukumbu 12:5 la Taurati.
La Taurati.
Nafika maeneo hayo. Inasema hivi: Lakini mahali atakapopachagua Bwana Mungu wenu,
Safiri. Lakini sikiza, mahali atakapopachagua Bwana Mungu wenu
katika kabila zenu zote,
katika kabila zenu zote,
apaweke jina lake,
tena Mungu apaweke hapo pahali jina lake,
maana ni makao yake.
Maana ni makao yake.
Elekezeni huko.
Hebu rudia vizuri.
Maiki nayo hapa.
Inasema
Hebu haya, inasema hivi. Inakata.
Aya, iweke chap chap ndo tumfunze hiyo aelewe vizuri sana bila wasiwasi. Alafu sielewa hii. Mbona?